Habari zenu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo nimeleta somo jingine zuri sana katika maisha yetu ya sasa ambalo ni la kumtiisha, mfanye mtu akutii, kama vile salatin, viongozi, judge unaemtaka, adui na yoyote yule ambaye itakuwa wamtaje kwamba akutii. Kwa mfano umeenda kwa kiongozi, una shida zako, nataka kwamba umwelezee na vile unavyotaka wewe ndio akujibu. Umeenda na shida fulani, labda shida ya kazi, labda shida ya pesa, labda shida ya mtoto anataka kusoma, ama ni kokotini umehukumiwa, lakini unataka kwamba vile unavyotaka wewe ile hukumu iende, judge asikufunge, asitoe hukumu mbaya. Ama ni adui, na adui yako unataka kwamba akutii, ama mpenzi wako akutii, afuate vile unavyotaka wewe. Basi hii ndio njia ambayo leo nimekuletea. Jina ambalo tutalitumia hapa sisi mwanzo ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo laitwa Al-Hadi. Hii ndio jina nitakalolitumia. Hili ni jina kubwa sana la Mwenyezi Mungu. Utatumia jina hili katika jina ambalo utalitaka. Katika jina ambalo kwa hivyo jina ambalo tutahitaji hapa, tutasema kwamba labda kiongozi wetu ama nani, judge, hakimu wetu Yakub, ama kiongozi wetu Yakub, ama adui yako yaitwa Yakub. Kwa hiyo tutumie jina Yakub kutengeneza hii shule. Ndio ni mfano wetu tunatumia siku ya leo. Kwa hiyo wewe zatumia jina jingine lolote unayemtaka, kiongozi unayemtaka, ama mtu unayemtaka, ni mke wako, unataka akutii, ni mpenzi wako, ni kiongozi, ni hakimu, ni mwanasiasa, yote yule utatumia jina lake hapo. Haya, hapa ndo kwenye umakinifu wa fahamu, nisikizwe kwa makini sana. Hapa nimeandika hili jina la Mwenyezi Mungu Al-Hadi, halafu hapa nimeandika Yakub. Hili jina, haya majina mawili tutachanganya pamoja, lakini kwa herufi moja moja, kwa herufi moja moja. Na kwenye herufi moja moja tutachukua herufi ya kwanza ya jina la Mwenyezi Mungu ambayo ni la Al-Hadi na jina la tunamtaka ambayo ni Yakub. Jina la Mwenyezi Mungu alafu na jina la Yakub. Kwa hiyo tutachukua herufi ya kwanza hapa, nimeonyesha mfano hapa. Kwa hiyo jina la Yakub la kwanza la Hadi ya kwanza, herufi ya kwanza ni alif. Tumeandika hapa alif. Tutachukua herufi ya kwanza ya jina la tunamtaka Yakub ambayo ni ye, tutaweka hapa ye. Jina herufi ya pili ni lam. Hapa tutaweka lam, tuandika hapa. Na ya huku je la pili gani ni ain, tutaweka ain. He ndio herufi ya tatu. Kwa hiyo tutaandika hapa he. Huko herufi ya tatu ni qaf, tutaweka qaf. Ndio hii hapa tutaweka qaf. Huku ni alif, herufi inayofuata tutaandika hapa. Na huku inafuata ni herufi ni waw, tutaweka hapa. Huku inafuata ni dal, tutaweka dal, ndio hii hapa. Huku inafuata ni b, tutaweka b, alafu tumaliza na ye ambayo ndio hii hapa. Nadhani hapo tulikuwa tumefahamiana vizuri. Kama hujafahamu, irudie tena video hii ili uzidi kufahamu vizuri. Nataka tuende katika hatua nyingine. Hatua nyingine, utachukua karatasi yako. Hizi herufi utazitengeza katika hali kama ya talasimu, katika hali ya talasimu. Ndio hizi herufi zetu: alif, ye, lam, ain, he, qaf, alif, waw, dal, b, ye. Sasa hizi utaziandika mpaka itafika itajirudia hii ya kwanza ya juu, itajirudia hii ya kwanza Ya juu. Ikirudia hii ya kwanza ya juu, kwa mfano hapa nimeandika mfano mdogo nimetoa, utafuatilia mwenyewe mpaka mwisho. Hii nimeandika hii neno ya kwanza yote, lakini unafuatilizia unaandika namna hii: ye, lam, ain, he, qaf, alif, waw, dal, b, ye, alif, ye, lam. Inafuatilizia hivyo, utasonga nazo, utasonga nazo, utasonga nazo mpaka mwisho. Ukimaliza kuandika mpaka mwisho, katika hii ukurasa upande wa pili utaandika hizi sasa. Utaandika talasimu hii ambayo ndio muhimu zaidi. Kwenye karatasi yako, karatasi hiyo moja unageuza upande wa pili, unaandika hivi. Unaandika hii talasimu. Ukimaliza kuandika hii talasimu, sasa huko mwisho unafunga na hii dua hapa. Allahumma ya hadi man istahdi ihdi ihda fulan waj'ala tuwa yadi wa malakini min fasitahu wa qalbahu tawakkal ya huda hadhihi al-asma'i alwahan alwaha alajala alajala sa'ata sa'atan. Unamaliza hapo. Baada ya hapo utakaa siku ya Alhamisi katika masaa mazuri, ambayo hii ikiwa unataka kubuli unaweza ifanya kwa Alhamis masaa ya zuhura. Masaa ya zuhura, Alhamisi masaa ya zuhura ndio unakalia hii. Kama unataka ya inaitwaje kubuli, ukifa pale usikatalie mambo yako, utafanya ni mapenzi, utafanya katika masaa ya mapenzi. Wakati kama ni kesi pia hiyo ni kubuli. Kama ni kesi pia ni kubuli, utafanya katika masaa ya zuhura. Utaifunga vizuri, utaitia mfukoni kwako. Mwanzo wakati unafanya kazi hii, unawasha udi, unawasha unaweka ubani wako mweupe, ubani wako mzuri, unafukiza pale, ukifanya kisomo chako, ukisoma hili jina la Al-Hadi, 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 pa ukifika mara 100 unaomba hii dua. Wafuasa mpaka kufika mara 100 unaomba hii dua. Ufanye kwa vile unavyotaka, kwa aina idadi, lakini kila ukifika 100 unaomba hii dua. Kila ukifika 100 unaomba hii dua. Mpaka ukimaliza unaifunga karatasi yako, talasimu yako unaifunga vizuri, unaitia mfukoni. Ukiweka katika mfuko, wakati umeenda mbele ya kadhi, ni kadhi, ni judge, ni nani, ni mwanasiasa, ni kiongozi, wakati unazungumza naye huku ukiongea, kwa mfano kama mwanzo ni katika hakimu, yongea wewe wasauti Al-Hadi, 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 kimoyo moyo unasema jina la Al-Hadi, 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 kimoyo moyo, kimoyo moyo, kimoyo moyo, mpaka ile kesi pale ikiisha, wallahi wa billahi, hii ni mujarrab, hii ni mujarrab. Basi pale hakimu atasema vile unavyotaka katika nafsi yako, na kama ni kiongozi atasema vile unavyotaka wewe katika nafsi yako. Wabillahi tawfik. Kama maswali zaidi niangalie WhatsApp, nitakujibu maswali yako.